Zungumziaje kwanza pambano lako lijalo na mpinzani wako?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii na kuweza nafasi ya kuitangaza Cheka Promotion kama ipo kwenye nafasi nzuri, na Cheka Promotion inaweza kufanya kitu kama hichi kupitiana na kampuni ambazo shirikiana nazo kuweza kumpa nafasi Jacob Maganga na kuweza kumpa nafasi watu wengine ambao wanaweza kuongeaongea kwa niaba ya Francis Cheka ili kucheza naye. Nafasi hii ni nzuri ambayo tumeonyesha kama Cheka Promotion inaweza kufanya ili kuonekana sio mapromota wa Tanzania ambao wanaingia kwenye promotion za ngumi ambao hawana majimu au wasapoti vijana, wanakuta vijana kwenye promotion tayari kuwatumia kama biashara. Ila sisi tumeweza kuleta ubingwa kutoka Marekani kufanya kwa mara ya kwanza ubingwa wa dunia wa wanawake Tanzania. Manake bado mapromota ambao wako ndani Tanzania yetu hawajaweza kuleta ubingwa hata wa Afrika kutoka hata Mozambiki kuleta Tanzania, hicho ni bado hakijatokea. Hii ni fursa mojawapo sababu ni bondia siku nyingi na nimeweza kujifunza, ndio maana tukaweza kuandaa mchezo huu ili tuweze kufikia wakati mzuri katika maandalizi na mabondia kina mama ambao wanataka kuwa mabingwa dunia kwa mara ya kwanza Tanzania.
Ni bingwa wa UBO All Africa na nina mpambano na Francis Cheka tarehe 16 Kines. Mashabiki wangu, ndugu zangu wote wa Tanga, takiwa mjitokeze na mikoa mingine tofauti ili mje kukiona alichokuja kukikanyaga Cheka. Nadhani hamna bingwa wa mabingwa. Sina mengi ya kuongea, ila mchezo utakuwa mzuri. Natakiwa muje kwa wingi, mjitokeze, mje kutuangalia nini tutakachokifanya, na nina imani hatumaliza Francis Cheka sababu umri ushamtupa mkono, alafu nina imani mida mchanga.
Ferooz Mwisho aka unaweza kuniita Ferooz Kize. Ya, sina maneno mengi sana ya kuongea, unajua, kwa sababu kama inavyofahamika ni kwamba michezo, burudani, utamaduni vyote ni vitu ambavyo vimekaa kwenye segment moja. Kwa hiyo yani ni kama tunategemeana na sisi pale, mimi kama Ferooz pale nitakuwa na wenzangu, wakongo wenzangu, nitakuwa mimi, kutakuwa na Inspector Harun pale, kutakuwa kuna 20% na wengine. Kwa hiyo sio washabiki wa boxing tu, hata washabiki wa burudani pia wanaruhusiwa kuja pale, wanakaribishwa kuja pale, kuja kuona boxing na vile vile na burudani. Yaani kama kwenye shughuli vile unavyoona kila mtu anakuwa na kitengo chake. Kuna mwingine anapika msosi, mwingine anatoa vinywaji, mwingine anasimamia masuala ya matunda, mwingine anaosha mikono. Kwa hiyo sisi pale tutakopo kazi yetu ni kutoa burudani. Kuanzia washabiki wa Daz Nundaz, washabiki wa Ferooz watapata burudani zote pale. Tutamsindikiza mwanetu Cheka. Kwa hiyo yani mambo yatakuwa mazuri, kila kitu kitakwenda vizuri na
Yake toka Manzese Darajani nazungumza.
Mwajuma umejiandaje? Endelea.
Tarehe 16 tutakuwa na mpambano mkali sana. Tumejiandaa vizuri kupigana na Halima Vunja Bei. Najiandaa vizuri sana. Halima sio mtu mzuri.
Pambano hili ni la ubingwa, lakini ubingwa huu ni wanawake, ni ubingwa wa wanawake. Lakini Francis Cheka na Jacob Maganga watacheza kwa maana ya kusapoti ama kulipa pambano hili nguvu ili kuweza kuibua vipaji vya wanawake ambao wanaanza sasa kugombea ubingwa wa dunia. Kwa hiyo pambano hili lina wadau wengi, tuna Madam Forogo ambaye anasapoti kwa maana ya kuliwezesha, lakini pia tuna Difference Hotel ambao wamekuwa wakitudhamini ukumbi kwa maana ya kufanya conference.